Sema niguse Bwana, niguse Bwana. Muombe Bwana hicho kitu, muombe, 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 muombe Bwana, niguse, niguse, niguse. Ugonjwa umenigusa, mauti imenigusa, misiba imenigusa, majaribu yamenipiga, mpaka nguo niliyovaa imewekwa alama kila mahali. Wakiona kanga fulani inapita wanajua ni fulani, wakiona nywele fulani zinapita wanajua ni fulani. Baba, naomba uniguse, naomba uniguse. Nyanyua mkono kabisa juu mbele za Bwana, nyanyua kabisa, nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa. Unapoongea na Bwana, mwambie Bwana, naomba neema yako inipe kile cheo. Ukinigusa tu na kile cheo kitatokea, kile cheo kitatokea. Kumbe jaribu halitoki kwa sababu ninaomba, kumbe jaribu linatoka kwa jinsi cheo changu kinavyonipigania au kinanisaidia. Na kuna saa nyingine nataka nikwambie, unatamani kuomba sana, wakati unasema nataka niombe, unashangaa kuna mtu anakuja anaanza tena vita, kile ulichokiandaa kinaharibika. Kuna mtu hapa yuko hapa namna hiyo, anajiona kama vile yeye ni wa vita miaka yote, yeye ni wa matatizo miaka yote. Namuona Bwana anakuja na anakubandika cheo tunapozungumza sasa, kwenye magonjwa ya vifua, wenye vifua, wanaomwaga vifua, wanaomwaga vifua wanaguswa sasa, kwa sababu sauti zao zimezuiwa ili wasije wakajulikana ni wao. Ndio maana wanapigwa na vifua, wanapigwa na maumivu makali, na anasagaa, anakohoa, au kama ukohoi unasikia uko ndani, uko ndani. Sasa Bwana anakuagiza nenda kaguse hicho kifua, nyang'anya huo ugonjwa unaosababisha aonekane wa mateso, aonekane wa vifungo. Come on, come on, come on, come on, come on. Kuna watu walizuiwa wasije wakaongea wakasikika, ni pamoja na hiyo asthma walioipeleka juu yako, walioiagiza ipige maisha yako. Shetani uliyezuia baraka za wengi kupitia vifua, vifua, wanaomwaga vifua ndio naongea nao, ndio naongea nao, ndio naongea nao. Hao ni wengi waliozuiwa wasije wakaongea kwa sauti, ndio maana walipigwa vifua ili sauti zao zinyamaze, hizo sauti zao zizofishwe, hizo sauti zao ziishie mfukoni. Oh, naupandisha sauti, naipandisha hiyo volume, naipandisha hiyo volume, naipandisha hiyo volume, hiyo volume, hiyo volume, hiyo volume, hiyo volume, hiyo volume, hiyo volume. Rapapapapapa. Kuna watu wanasikia mpaka chambo linawatesa. Hao ni miongoni mwa watu ambao walivua vizazi vizuri, lakini shetani amewapelekea mavita, amewapelekea maumivu, amewapelekea vita. Hapa nimesimama kama mwenye njaa, ninawanyang'anya hivyo vita, nawanyang'anya hayo magonjwa. Kuna mtu anajua, kuna mtu anajua, usipambane na watu, shughulika na kilichokuleta. Kuna namna namuona Bwana ananiambia chambo, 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 wanaomwaga chambo, najua uko hapa, wanaomwaga chambo, najua unaniangalia, wanaomwaga chambo, viuno vyao, hiyo mifuko yao, hiyo migongo yao, hapo kwenye ziwa, hapo kwenye sehemu ya siri, Bwana anapita, anapita hata pale ambapo ni hatari. Angalie, Yesu anaangalia hapo